Korona, korona, korona ni jina ambalo kwa sasa hata mtoto asiyejua kuzungumza tayari anaweza kulitamka. Kisa na maana ni jina ambalo limejaa hadi pomoni ndani ya vinywa vyetu, kwa wanaofahamu na wasiofahamu, huku wengi wakizidi kujiuliza maswali bila kupata majibu. Na ndiposa ikatulazimu kuchukua fursa hii tukuelimishe, tukujulishe na tukufahamishe kuhusu ugonjwa huu hatari wa virusi vya korona. Jina COVID-19 linatokana na neno korona ambalo limefupishwa na kuwa COVID. Nambari 19 iliongezwa kuashiria kwamba virusi hivi vipya viligundulika mnamo mwaka wa 2019. Mwaka huo katika mwezi wa Disemba, ambapo kila mtu huwa na pilka pilka za hapa na pale ili kujiandaa kusherehekea Krismasi, lakini katika mji wa Wuhan nchini China, ambapo ripoti na taarifa ya kwanza ya virusi 19 kutangazwa, bila kujua wala kufahamu ni ugonjwa ambao ulisambaa kwa haraka, na Kenya ikiwa baadhi ya nchi barani Afrika ambayo pia imeathiriwa pakubwa. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020 kwa mara ya kwanza kupitia Waziri Mkuu wa Afya Mheshimiwa Mutahi Kagwe kutangaza kuna Mkenya ambaye yuko na virusi. Dada huyo wa miaka 27 aliyekuwa ametoka Marekani kupitia njia ya London ili kuingia hapa jijini Nairobi, ambapo baada ya kutua Nairobi alijihisi mnyonge na baadaye akaamua kwa hiari yake yeye akaenda hospitali, na alipopimwa usiku huo ikathibitishwa kwamba yuko na virusi vya korona. Ugonjwa wa korona ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka, uwe mrefu uwe mfupi, uwe mwembamba au mwenye miraba minne, haibagui wala haichagui. Lakini ni nini tunaweza kufanya ili kujizuia kutokana na ugonjwa huu hatari? Tunahimizwa kila wakati tusafishe mikono yetu kupitia maji ambayo inatiririka pamoja na sabuni, ama vile vile ukiwa na sanitizer ni vizuri kila wakati kuitumia. Popote uendapo katika shughuli zako za kila siku, hakikisha umevalia barakoa kwa njia inayofaa, na pia vile vile kama kuna uwezekano, zuia kuhudhuria mikutano ambaye kuna watu wengi. Na pia tunahimizwa kuzingatia kuweka mita 1.5 kando na jirani yako ili kuzuia kusambaa kwa haraka ugonjwa huu wa COVID-19. Ingawaje Wakenya wengi wamechukua pamba na kuyatia masikio wasijue ya kwamba ni hatari kutembea bila kuvaa barakoa. Afadhali kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Usije ukakumbuka blanketi wakati kumekucha. Ni mimi muhariri wako, jina langu ni Peter Mbugua Ng'ang'a.